Upendo, haki na amani. Asanteni sana Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Shehe Mkuu, wakina mama viongozi wa maeneo mbalimbali mliojumuika asubuhi hapa. Kwa niaba ya Mheshimiwa Baba Askofu ambaye ndio mkuu wa Dayosisi yetu ya Kaskazini, napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha mahali hapa Uhuru Hoteli, ambacho ni chombo cha dayosisi hii katika kanisa hili la Kiluteri la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Kazi kubwa ni kutoa huduma za kiroho, lakini pia linatoa huduma za kimwili kwa maana ya kumhudumia binadamu katika ukamilifu wake. Kwa maana hiyo vina vituo vya hospitali, lina mashule, lina vituo vya kutunza watoto wahitaji kwa maana ya yatima na wenye mapungufu mbalimbali ya kiafya, na ina vituo vingine vya kutoa elimu kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo lina huduma mbalimbali kwa ajili ya kutimiza ukamilifu wa binadamu. Sehemu ya pili nilitaka kusema kwamba tumeambiwa ninyi ni viongozi na ninyi ni viongozi wa jamii kama alivyofafanua Shehe Mkuu. Na sifa mbili kati ya sifa nyingi za viongozi, sifa ya kwanza ya kiongozi ni mtu mwenye maono, yaani mtu anayejua anawapeleka wapi wale anaowaongoza. Kwa hiyo kiongozi yoyote kabla ya kuwa na kundi la kuongoza lazima uwe na maono, kujua kwamba tunakwenda wapi. Na hayo maono ndiyo yanasaidia kuonyesha njia kwa wale ambao mnawaongoza. Kwa hiyo nategemea ninyi kama viongozi, na sana nafasi yenu kama alivyosema Shehe ni viongozi wa jamii, wote tunawategemea. Ni lazima mjue sasa mnataka kutupeleka wapi. Na hiyo ndiyo maana ya kiongozi awe na maono. Na ukishajua unataka kutupeleka wapi, ukajua na kuamini, sasa ndio unaweza kuja kwa sisi tunaoongozwa ukatushawishi ili tukufuate kule unakokwenda. Kwa hiyo sifa ya pili ya kiongozi ni ushawishi, kuleta ushawishi. Na hii ndio ningependa muizingatie, manake kuna tofauti ya kiongozi na mtawala. Mtawala anatumia sheria na fimbo na anatumia mabavu. Lakini ukishaitwa ni kiongozi, wewe ni mtu wa kuleta ushawishi katika jamii ile unayoiongoza. Na ziko sifa nyingi, lakini hizo nafikiri ndio muhimu. Lakini ya mwisho ambayo nafikiri ndio inatuunganisha wote ni hii sifa ya upendo, ambayo ni mojawapo ya jambo lililotajwa katika kikundi hiki cha Interfaith, upendo, haki na amani. Ule upendo ndio unafunga watu wote kwa pamoja. Mchungaji Munisi ameniomba nitoe kibonzo, lakini kinachohusiana na uongozi, wanasema ukiwa kiongozi usipotatua tatizo, lile tatizo linageuka linakuwa kiongozi. Alafu na wewe kiongozi unageuka unakuwa tatizo. Ngoja nirudie tena. Kama wewe ni kiongozi usipotatua matatizo au tatizo, basi lile tatizo linageuka linakuwa kiongozi, na wewe kiongozi unakuwa sasa tatizo. Kwa hiyo mnabadilishana nafasi. Kwa hiyo naomba mjitahidi kama viongozi mtatue matatizo na changamoto za wale mnaowaongoza, kwa sababu msipofanya hivyo ninyi sasa mnageuka mnakuwa tatizo.
Na lile tatizo linageuka ndio linaongoza watu, watu wanaamini kwenye lile tatizo.